Wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwakusanya masahaba wake. Mtume baada ya kuwakusanya masahaba wake, Mtume akawahusia masahaba wake, akasema yatakapoingia masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, basi jitahidini kufanya mambo matatu. Haya mambo matatu katika mwezi wa Dhulhijja, Mtume akawahusia masahaba wake baada ya kuambia, ausina ya Rasulullah, tuusie ewe mjumbe wa Allah, ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja tufanye nini? Vitu ambavyo vitatupeleka kwa Allah hali ya kuwa sisi tutakuwa salama. Mtume akawaambia, alaikum bithalathati khisal, jilazimisheni kufanya mambo matatu ndani ya mwezi wa Dhulhijja, hasa katika masiku 10 haya ya mwanzo. Mtume akasema kitu cha kwanza, jilazimisheni faliyasumma, jilazimisheni kufunga, fungeni katika mwezi haya 10 ya Dhulhijja. Jambo la pili akasema faliyatasaddaq, kisha jilazimisheni sana kutoa sadaka, kuwalisha mayatima, kuwalisha maskini wasiojiweza, kuwalisha wajane, watu mafukara katika masiku 10 ya Dhulhijja. Lakini pia Mtume akasema jambo la tatu, fa alaikum, jilazimisheni as-salatu alayya, jilazimisheni kuniswalia mimi Muhammad ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja. Mtume akawaambia masahaba, jilazimisheni kuwa na mambo matatu katika masiku 10 ya Dhulhijja. Jambo la kwanza akawaambia falyasum, jilazimisheni kufunga ndani ya siku 10, jilazimisheni kufunga. Akasema jambo la pili faliyatasaddaq, jilazimisheni sana kutoa sadaka, wapeni watu wasiojiweza, wapeni mayatima, wapeni maskini sadaka, ili Mwenyezi Mungu akujalieni kheri na akujalieni baraka katika mali zenu. Na Mtume akaambia jambo la tatu, jilazimisheni fasalatu alayya, jilazimisheni kuniswalia mimi Muhammad ndani ya masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja. Ukifanya mambo matatu haya utakuwa umefuata wasia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowahusia masahaba wake akawaambia, alaikum bithalathati khiswali, jilazimisheni mambo hayo matatu. Mwenyezi Mungu akikujalia inshallah, akikuwafikisha kuingia ndani ya masiku haya 10, basi haya mambo matatu, kufunga, kutoa sadaka pamoja na kumswalia sana Mtume Muhammad. Ukifanya hivyo utaona mafanikio yako na mali zako kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiache kufuatilia darasa hizi, kuna mengi makubwa yanakuja hapo mbele na Mwenyezi Mungu atakulipa inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.